Cha nyuma sana.
Ehe.
Hivyo bwana, nikawa siamini kama atanisaidia. Yo bro, tumeongea ongea naye pale, akaniambia basi haina shida. Anavyojibu majibu yake tu ya shortcut tu. Haina shida. Kikubwa tuangalie mipango. Tutulie tuangalie mipango itakaaje. Sasa lini? Chukua namba yangu tutawasiliana. Nikachukua kweli nikaondoka. Kuondoka sasa hapa kuna kusaidika kweli, hapa kuna kazi hapa. Majanga tu. Nimekaa nipigie siku fulani, nikampigia siku hiyo akaniambia nimesafiri, nimeenda, niko njiani naelekea Nairobi, nikirudi tutawasiliana, tutajua cha kufanya. Kaenda karudi tena, anaambia hatuwezi kufanya kazi sasa hivi PNC kwa sababu inabidi kwanza utulize akili. Umekaa kimya muda mrefu, inabidi akili yako ikae tulie kwanza. Sasa hivi nipe changamoto unazopitia. Nikaona kweli huyu jamaa kweli kwa upande mwingine ana mawazo mazuri, kwa sababu kaweza hata kutaka kujua changamoto ninazopitia kwanza.
Kagundua kwamba uwezo wako pia utakuwa ni
Yani ameona kabisa labda kichwa hakijatulia. Akaniambia wewe relax kwanza, nataka uniambie tu matatizo ambayo unayapitia kwanza kwa sababu. Nikamwambia changamoto ndio nao hii na hii na hii, nikamuelezea.
mm.
Nilivyomuelezea basi pale akabidi azitatue kweli zile changamoto kwanza, akanitoa sehemu nilipokuwa nikikaa, akaniweka sehemu fulani ambayo akili itatulia kidogo. Akaniambia wewe sasa hivi utakuwa relax tu hata mwezi huu upite. Wewe usiwe na haraka ya kurekodi. Mimi nishakwambia nitakusaidia. Sasa nikaona huyu jamaa mbona simuelewelewi, wakati mimi na hamu ya kurekodi nisikike na kuzidi kuwa kimya.
Mm.
Basi nikabidi nifuate anavyotaka. Kweli bana, kwa mtu anakunipitia tu akitoka kwenye misele yake ananipitia, PNC uko wapi? Niko sehemu fulani. Ananipitia, tunaenda sehemu tunakula chakula vizuri, tunatoka tunaenda sehemu. Yaani mtu akunifanya nisiwe tu na mawazo, yani ile wenge litoke kwanza ambao nilikuwa nalo lile.
Mm.
Baadaye akaja akakaa, nakumbukaga kauli yake, akaniambia unajua nilipokutana na wewe nilikukuta kuna hali moja ulikuwa una vitu kichwani vijakaa sawa. Ndio maana nikaona kwanza ukae tutengeneze mazingira fulani, maana muziki unatakiwa ukifanya kitu kichwa kiwe kimetulia kidogo. Kutunga ni akili. Kweli kweli. Basi sasa hivi sasa PNC tafuta studio tukafanye. Wewe unataka kufanya studio gani? Mimi nikamwambia kwa Mazuu, kuna naendaga kufanya kwa Mazuu pale, mimi ndio napapenda. Kweli eh. Basi mnipe namba ya Mazuu, nikampigia, akampigia Mazuu, akaongea naye pale. Kuongea na Mazuu, Mazuu akapanga naye, bana Mazuu nataka nije kuone hapo. Atakuja PNC hapa atakuona, kuna mzigo nitampa aje akupe. Kweli akanipa hela ya studio kabisa, akanipa, nikampelekea Mazuu. Ananiambia nirekodi nyimbo nayotaka mimi kurekodi. Nikarekodi sasa wimbo wangu wa Binadamu.
Mm.
Na nikiamini kabisa Binadamu wimbo huo utakuja kufanya makubwa zaidi. Wimbo wa Binadamu haukufanya vizuri.
Mm.
Nikaenda kwa Shady Clever nikarekodi,
Unafikiri kwa nini wimbo wa Binadamu haukufanya vizuri?
sijajua kwa ajili gani, na ulikuwa umepewa tu ya time. Nafikiri kuna vitu vingine aga vinakuaga vinakataa tu. Unaweza ukatoa wimbo umejitutumua mkali sana, alafu usiende, alafu kafanya kitu kinaonekana kama simple simple ndio kinaenda.
Mm. Mm.
Basi nikaenda tena kwa Shady Clever. Shady Clever anarekodi shilingi ngapi? Nikapewa hela kwa studio, nikaenda nikarekodi. Hapo ndio nikaanza kuona kweli niko na management. Nikaenda kwa Shady nikafanya Ayolela. Ayolela ilienda enda kidogo, ilienda enda, ilienda.
Mm.
Haikwenda vile inavyotakiwa kwenda. Maana yake mimi sikukubali, sikuridhika na matokeo yale. Nikaanza kulalamika sasa. Kama
Mm.
mbona nikifanya kazi haziendi na nini? Sasa boss, naona kama unapoteza tu hela, unatoa hela nani show, nani kazi haziendi, show nitapataje? Hamna, usife moyo, za mimi ndio natoa hela. Kumbe bana yeye anapenda tu unavyomrusha. Ustazi Juma na Musoma. Yaani mwisho wa siku alikuja kuongea ukweli. Mimi bana wewe sikiliza. Lisikupe shida, mimi napenda tu unavyonipaisha. Mimi siwazi hela utakayoipata kwako. Wewe ukipatikana show, utapata show ni hela yako.
Mm.
Umeona, mimi tutaandaa makubaliano ambao mimi atakuwa hayakubani wala nini. Mimi nikipata hela mimi nitachukua nusu, wewe utachukua nusu. Sikwambii sio asilimia kadhaa mimi nitachukua, tunaishi tu hivyo.
Mm.
Na bado mimi nitakuwa natoa hela zangu za video za nini, nitawatolea tu kila kitagaramika.
Mm. Mm.
Basi sawa. Sasa wewe unalalamika eti unafanya kazi zinabuma, zinabuma. Huna idea ya kufanya. Idea si ndio hiyo? Nikamwambia idea gani sasa? Ndio hiyo hiyo umebuma ndio idea. Na mimi nikamsikiliza nikatafakari eti idea ndio imebuma. Basi nikafikiria sana mambo mengi yaliyokuwepo, nikaenda studio kwa Mazuu. Nikamwambia Mazuu, nimeambiwa idea imebuma nifanye. Maana tulikuwa tunajadili swala na ustazi, naambia mimi kila nikitoa ngoma zinabuma zisongi, tunafanyeje? Akaniambia eti idea ndio hiyo. Mazuu mwenyewe akasema, wewe unaona hiyo sio idea, hiyo ndio idea sasa, inategemea utakavyoitengeneza. Kweli Mazuu akaanza kunitengenezea beat. Kunitengenezea beat nikaanza kutoa mie maneno yangu ya moyoni. Kuyatoa maneno pale, ngoma ikakamilika. Hivyo kamilika bado sikuipenda nyimbo yenyewe, sikuwa hata na mudi nayo kabisa. Japo wengine walikuwa wanasema wimbo mzuri.
Mm.
Wakina Mazuu, Ostazi pia walikuwa wanaisifia, wanasema wimbo mzuri bwana, mpaka kujitoa Ostazi kutengeneza video mbili sio mchezo. Ina maana hawajaipenda hii, sijaipenda hii, lakini sio mbaya kwa sababu wimbo unaitwa Imebuma.
Ah, ile
Tutafanya nyingine, wakituuliza tutasema hiyo ya kwanza imebuma.
mm.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Yeah. Goma likatoka.
Ngoma likatoka. Mimi hata nimelifuatilia sasa, sijafuatilia. Mazuu ndio akaanza kuhangaika. Kuna mtu alikuwepo pale studio aitwa Lawize, naye akashiriki sana. Sasa hivi yuko Konde Gang kwa anasimamia kule project za kina Kili.
Mm.
Alisaidia sana kwenye mambo ya kusambaza sambaza ngoma kwenye ma email manini. Wakakomaa nayo sana kusambaza iende, kapandishwa kwenye mitandao. Kupandishwa kwa mitandao hii sina hili wala lile, nashangaa napita mtaani nasikia imebuma inapigwa ting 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 ting. Ngajiuliza sasa huu wimbo mbona umeiti huu hivi ghafla ghafla? Yaani huwezi amini. Hata wiki mbili hazijavuka ngoma imeshaenea mtaani, imebuma imebuma. Nikashangaa sana, afu ndio kitu ambacho sikutegemea. Nilikuwa nategemea inaweza isiende. Wimbo nilikuwa naiwazia mimi binadamu, nilikuwa nimetengeneza bonge la wimbo. Tukaanza kufanya mpango wa video, tukashuti, ndio kama hivyo, ya kwanza ikawa imeenda tofauti ya kuipenda. Tukarudia na Pablo. Wimbo umebuma ikatoka, na kuanzia hapo ikaingia mitihani mitihani, sasa changamoto za hapa na pale, mpaka kundi likaja kuvunjika la Mtanashati.
Kwani pale Mtanashati Dogo Janja alikukuta au ulimkuta?
Alinikuta sababu mimi mwenyewe ndio niliochangia kumvuta pale Dogo Janja, mimi ndio niliyemvuta pale.
Mm. Ilikuwaje?
Nani Dogo Janja alikuwa ameshaondoka kwa Madii.
Mm.
Alivyoondoka kwa Madii pale tukasikia tu hizo habari.